Mtazamaji wa Bongo5 TV, tuna exclusive nyingine na Baba Levo na Shilole kwa pamoja. Wanasema ni mapacha.
Ndio ipo hivyo.
Yeah.
Mapacha ambao mnaitana mabebi.
That is the Shishi Gang. Yes.
Nilikuwa ni shida, ni bebi wangu.
Kwani kuna shida gani? Hata mi bebi yangu. Tunamiliki mizigo, uelewi?
Ndio maana Shishi Gang tumeelewana.
Jamani, jamani, ndio maana kubaliana huyu. Wewe una raha tu kwenye maziwa.
Nasikia raha duniani.
Amwache atulie. Mimi ni mama yake mzazi.
Huyu ndo alinizaa.
Tuko vizuri.
Nirudi kwa Shishi. Leo ulikuwa na Diamond kabla hii show na amepiga picha nyingi sana pale. Na hivi karibuni ulikuwa unazungumza kwamba kuna kitu hajatekeleza. Mlivyokutana akakupiga kidogo makwenzi, vipi dadangu, mbona umeongea?
Kwanza nataka nikwambie hata ukienda kumuuliza pale, Nasibu mimi ni mdogo wangu. Na hata nikizungumza ananielewa. Anajua mwenyewe kwamba anatakiwa, alikuwa ameshaahidi. Japokuwa hata ndoa yenyewe ishaga kufaga. Kwa sababu mimi ni dada yake tu. Unanielewa? Yaani mimi nitabaki kama dada Ahadi ni deni.
Ahadi ni deni, na mimi ndo nilikuwa MC. Diamond aliahidi atamtangaza Shilole pilipili zake. Hajatangaza pilipili hata hii. Sasa mtu atangaze basi hata pilipili.
Eti Nasibu.
Mondi Bigi.
Nasibu, njoo mdogo wangu. Njoo mara moja.
Aba njoo basi mtu uulize maswali nawe. Unaangalia product gani?
Njoo basi baba. Njoo mara moja.
Njoo kwanza ujibu swali.
Si mdogo wangu.
Unaona Sharukani amewaka Sharukani.
Kwanza kapendeza, umemwona? Amewaka na ng'aa kama nyota ya jaa.
Bana tuulize kilichomleta ili aende kaangalie kazi zake. Diamond, nilipokuwa
Mpaka lava lava na perfume pale.
Ilikuwa lava lava naua.
MC kwenye harusi ya Shilole, uliahidi kwamba utamtangazia pilipili zake,
Ilipendwa.
Ni kweli.
lakini hujatangaza hata pilipili manga hata moja. Shida ni nini?
Atatangaza tu jamani, si tuko naye.
Sasa ndoa imeachana, mimi nataka nini? Hebu tumia akili.
Diamond kajibu vizuri. Mambo ishaisha.
Tumekubaliana kwamba utapohamia kwenye nyumba nitakuja kupaka rangi. Au jamia? Sasa napaka rangi sehemu gani?
Kwa sababu ndio imekuwa.
Sasa wewe vipi?
Imeisha bora. Sasa nisikilize. Kwa sababu ilishaisha. Ngoja ngoja.
Nilishtuka tangia mwanzo, basi kutaka kupoteza muda wangu. Nilishasanuka.
Ushaona mambo?
Mimi naungana na Bigi. Mimi naungana na Bigi.
Hata mimi naungana na wewe, hatutangazi tena, tutafanya vitu, tutaweka project nyingine.
Teta project nyingine. Tuna ngoma.
Diamond ana akili, ni mdogo wangu.
Ngoja sikia nikwambie, ngoja niambie.
Tuna ngoma nyingine
Shilole na Diamond Platnumz wana ngoma. So ngoma ambayo watafanya Diamond na Shilole itakuwa ni kubwa, itakuwa ni zaidi ya kutangaza hizo pilipili.
kuliko hata hiyo pilipili.
Yes.
Yeah, ni kweli.
Lakini hakutegemea.
Wewe nishakwambia, hata tu najua mimi.
Sasa mtu alikimbia, yule mtu mwingine alikimbia, au sio bana?
Alisio alikimbia na wewe tu, sisi tulimkimbiza.
Lengo la Diamond ilikuwa ni kusupport familia. Ilikuwa support familia.
Ya dada yake.
Yeah, dada yake, familia. Sasa mtu mwingine yule akaleta vitu vya kiuni tukamfukuza. Tumemfukuza.
Akafie mbali.
Inaonekana kama Diamond hakupenda ujivunjie heshima mke.
Tutakupiga wewe. Wewe.
Mwache kwanza. Shida hakupenda nini?
Huyo.
Hakupenda vituko mlivyofanya.
Tumemaliza na wewe, tumemalizana na wewe, achana naye, tuongee tena chochote.
Nawe na. Bongo5 nao mmezidi. Kwa kifupi ni kwamba tumeshamaliza interview.
Tushamaliza. Hatutaki.
That is a Shishi Gang.
Diamond ni mdogo wangu, abadiliki, atabaki kuwa mimi dada yake.
Peleka content.
Umenielewa? Familia haijawahi kufa.
Sasa ndoa nyingine utapata shida hata
Ikija, ana support kila kitu kwangu.
Ata support nawe.
Kwa nini asupport? Na mimi ni dada yake. Kwa hiyo unaumwa nini? Unaisha kuona damu inaharibika wewe?
Na nusu. Nimekunywa Hennessy.
Niachieni Baba Levo. Yaani kuna mtu akitaka kugomvi na mimi atugombanishe na Baba Levo. Tulikotoka tunapajua sisi.
Tunapajua sisi.
Kwa hiyo watu waache.
Nyie mlikuwepo.
Hawajawahi kuwepo, ni mbwa. Hawataweza.
Okay, Shilole, sasa nirudi kwako.
Nini?
Leo umekuja huku Kahama, lakini kubwa zaidi kumsupport Diamond. Hii unaizungumziaje kwanza alichokifanya na kwa ujumla, kwa sababu lazima tuzungumzie kwa sababu ndio tukio muhimu hapa.
Amefanya kitu kikubwa sana kiukweli. Hata sisi tumepata platform pia nzuri tunafanya, na mimi pia tumekuja na watu wetu wengine.
Yeah.
Kwa hiyo ni amefanya kitu kikubwa sana. Tunashukuru Mungu kwa hilo kwa kweli.
Kwa mfano ukiangalia Shishi juzi amefanya press conference kwa ajili ya kumtambulisha msanii wetu wa kwanza wa ndani ya Shishi Gang, anaitwa Rons, ambaye as a Shishi Gang tumeshaamua kwamba tutasaidia vijana wadogo wenye vipaji. Umeona? So Shishi mimi sikuwepo, niko huku kwenye tayari kwenye kazi. Yeye akaweza kufanya, yeye amekuja na ndege ya leo huku kama. So sisi tuna watu wengi ambao tunaenda kuwasaidia, tuna vitu vingi tunaenda kufanya. Tumeshaingia mikataba na makampuni mengi. Kwa mfano tumeingia mkataba na kampuni ambayo inauza viwanja. Kwa hiyo ina maana sisi tutakuwa tunauza viwanja, tunachukua percent, hela anachukua wengine inaenda kwenye hiyo kampuni. As a Shishi Gang. Shishi Gang itakuwa inafanya vitu vingi.
Tumeingia mkataba na kampuni inauza magari. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo utakuwa ukitaka gari, hauna haja ya kuhangaika sio hapo. Ukitupigia sisi simu, tunakuonesha aina ya magari ambayo tuko nayo kutokana na kampuni ambayo tuko nayo.
Bila usumbufu wowote.
Umeelewa bana? Unaletewa gari mpaka kwako, biashara imekwisha.
Kwa hiyo kwa ufupi Shishin Gang ni madalali.
Oh, it's okay. It's okay. That is the business.
Okay, au ukisema dalali kuna shida gani?
That is a business.
Wewe kuna kuuza wewe, kuna shida gani?
That is a business.
Si biashara.
Dalali ndio biashara.
That is a business. Kwani maana ya agency ni nini?
Nini ni udalali?
Sina dalali.
Agency kizungu, Kiswahili udalali.
Shino unasemaje?
Wewe agency kizungu, Kiswahili kidalali.
Kuna makampuni makubwa ambayo yanafanya kazi kama ambayo tunafanya, kwa mfano Kilimanjaro, ya watu wa GSM wale wana kampuni inaitwa ni Ocean nini?
Ocean Silence.
Silent Ocean, ambao wao kazi yao ni kusafirisha mizigo ya watu kutoka China kuleta hapa, na ni mabilionea wale. Silent Ocean unaweza kuwagusa, ni mabilionea.
Of course. Huwezi kuwagusa, ni hatari.
Na wanakuwa mtu kati. Yeah.
Okay, hapo nimekuelewa. Nirudi kwako.
Kwa hata sisi ukitaka kusafirisha mzigo, sisi wenyewe unakuja kwetu, sisi tunaenda kwa Silent Ocean, tunakuwekea kila kitu, Silent wanakuletea mzigo.
Unakuja kwetu. Ewa, ewa, ewa.